Ikiwa ni kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, hatimaye tupo katika siku nyingine tena, Ijumaa, weekend ya kwanza kabisa mwezi wa 12, mwezi wa mwisho mwaka 2024. Mwenyezi Mungu atujalie heri na tuweze kuiona 2025. Karibu wewe mwanafamilia wa michezo na wewe mpenda michezo Wolves Sports Media hii, ikiwa ndo mara ya kwanza kabisa unaingia, niendelee kutumia nafasi kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaendelea kuzitoa hapa. Bwana, mabingwa watetezi nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, lakini pia mnyama Simba, wote wapo kule nchini Algeria wakiwa wanajiandaa kuelekea michezo yao, mmoja CAF Champions League na mwingine CAF Confederation. Turudi kwa Young Africans hapa. Hapo jana ilizuka story ambayo kidogo iliweza kuzua tofauti, ambayo ikimhusu kocha wa viungo wa kikosi hicho cha Young Africans ambaye alionekana kuwepo katika mitaa ya Jangwani hapo jana jijini Dar es Salaam, kitu ambacho kiliwashangaza wengi wakati huo timu ikiwa kule nchini Algeria. Young Africans wanawezaje kwenda nchini Algeria na kumwacha kocha wa viungo ambaye ni kocha muhimu sana kwa wachezaji? Taarifa zilizopo ni kuwa kocha wa viungo wa kikosi cha Yanga Taibin Lagroun hajasafiri na kikosi cha Yanga kwenda nchini Algeria kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa na maana CAF Champions League dhidi ya MC Alger, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya kesho Jumamosi majira ya saa 4 kamili za usiku. Baadhi ya watu wamekuja na hoja kuwa kutokana na mgogoro wa kisiasa unaoendelea kati ya Morocco na Algeria ndiyo sababu kubwa ya kocha huyo kushindwa kwenda nchini Algeria kwa sababu yeye ni raia wa Morocco. Hoja hii sio kweli kwa sababu kocha magolikipa wa Yanga Alai Maiskin ambaye pia ni raia wa Morocco, yeye mbona amesafiri na timu kuelekea nchini Algeria? Je, kutakuwa na shida inayoendelea kati ya Taibin Lagroun ambaye ni kocha wa viungo na benchi jipya la ufundi? Sasa kufikia hapo bado haijaeleweka ni nini tatizo. Je, kuna shida yoyote inaendelea kati ya Taibin Lagroun pamoja na uongozi wa kikosi cha Young Africans? Au tuseme ndio huo mgogoro wa kisiasa unaendelea kati ya Algeria na Morocco ndio sababu iliyomfanya yeye kutoweza kusafiri kuelekea huko nchini Algeria? Bado haijaweza kujulikana tatizo ni nini. Hii ni Wolves Sports Media. Mimi ni kuahidi tu ya kuwa kama kutakuwa na taarifa yoyote kuhusiana na hili basi tutaweza kukujuza. Kumbuka tu kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaendelea kuzitoa hapa.